Kitu gani tena? Usinionyeshe huo mkono wako. Kumbuka hapa ni kwenye himaya ya mtu. Sawa? Inabidi ukiingia uwe na adabu, ushushe sauti. So unakuja bang, unapayuka payuka nini? Tatizo nini?
Babu,
Kingu, si umeniaga kwamba unaenda kwa rafiki yako? Hapa umefuta nini?
nilimisi sana bibi na isitoshe sijamuona siku nyingi.
Ni mara ngapi nimeshakukanya kwamba sitaki kukuona au kukusikia kwamba umehusiana na hawa watu hawa.
We mzee, una matatizo gani? Hayo unayoyaongea yanatoka kwenye moyo wako au yanatoka mdomoni? Mbona sikuelewi? Ina maana huyu mtoto hana uhalali wa kuja kwangu? Au mimi sio bibi yake? Yuko pande moja huyu eh? Kwa babu tu. Bibi hana, si ndio? Mtoto anazaliwa babu na bibi. Wewe kwa nini umkataze kuja kwangu? Atakuja masaa 24. Sio umenielewa?
Nani asiyejua nyie kwamba nyie hamna stara? Nyie ya chumbani mnaweka sebuleni, ya dukani mnaweka sokoni, ya kwenye chupa mnaweka kwenye sahani. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Sitaki kumwona mjukuu wangu akipotea kwa tabia mbaya kupitia ninyi.
Nakushangaa sana. Yaani wewe kunitolea mimi kolomero? Unahewanyi. Unahewanyi. Wewe una akili timamu wewe? Eh? Hebu niangalie kwanza. Inabidi mimi ndo uniheshimu. Bila mwanangu, kumkubali huyo mwanao kitaa hiki, nani mwanao angeoa? Angemuoa mwanamke gani hapa? Nani angemtaka huyo mwanao? Angetakiwa na nani? Au angeoa mbwa? Eh? Lakini mimi mwanangu kajitolea mwanga, kaolewa na mwanao. Na isitoshe mpaka kazaa mtoto. Sawa? Baba, mimi ni bibi mzaa chema. Inabidi uniheshimu. Sijui umenielewa? Umenielewa nakwambia?
Hivi kibibi wewe, kibibi wewe, katika hali ya kawaida kwenye akili yako unadhani kabisa kwamba mwanao alikuwa ana hadhi ya kuolewa na mwanangu? Mwanangu ndiye kawaheshimisha ninyi. Kwanza mwanangu msomi. Mwanangu ana pesa, kwa hiyo angepaswa awe wasomi wenzie, wenye pesa wenzie, sio fukara ombaomba kama binti yenu. Kaa ukijua hilo.
Mungu wangu wewe mzee nikufanye nini lakini? Alafu kumbuka unaongea hivyo huko ndani mwangu. Naweza nikakufanya kitu chochote. Usitake kuniharibia mudi. Na usikubali mimi mdudu wangu asikubidua akaingia kwenye kichwa changu akaanza kuharibu ubongo. Nitakufanya kitu mbaya. Sawa? Huyo mwanao kama unamuona ni msomi, angeenda kwa wasomi wenzie. Sawa? Au mwanao kama umemwona ana pesa, angeenda kwa wenye pesa wenzie. Na kwa nini alikuja kwa mwanangu ombaomba? Alifata nini? Alafu wewe kumbuka, wewe ni mtu mzima na unajua kabisa mapenzi ni nini. Na kipendalo ula nyama mbichi. Wewe unajua alikopendana mpaka unatoa unalopoka lopoka maneno kama hayo. Shwai ni mkubwa huyu mjukuu wangu na ataendelea kuja. Babu njoo kama kawaida hapa kwa bibi yako wa damu. Sio kuokota. Fala wewe.
Asante sana. Sasa basi, hayo maneno hayo, studio nakusubiri. R&B, hip hop yanatosha, nenda kawapigie kelele. La mwisho ninasema hivi, Kingu naondoka naye.
Wewe mzee wewe usinivunjie mjukuu wangu. Hivi unajua uchungu wa leba wewe? Wewe unajua uchungu wa leba na kuumiza wewe mzee wewe. Uniache mjukuu wangu. Ilizeni na matatizo gani? Afuize. Lana tu kwa wewe. Wewe, damu yangu unaipeleka wapi? Unaipeleka wapi damu yangu? Wewe vipi mzee una matatizo?
Wewe, wewe, wewe.
Dole lako utalivunja hiyo. Iangalie. Ndio maana umekosa nyama vile vile. Toka hapa. Shetani ibilisi wewe. Wewe, hebu nirudishie mjukuu wangu. Wewe mzee una matatizo gani wewe? Liangalie kwanza linaondoka naye tu. Wewe unajua uchungu wa leba wewe. Yaani miguu yako utafikiri mbuni. Na nakwambiaje mjukuu wangu njoo masaa 24, usimuogope huyo. Liangalie mibega juu kaenga. Mijitu mingine bwana bora isingezaliwa. Ingekufia mama tumboni kwa mama zako. Wewe. Umepata nini? Umepata nini? Umepata nini humu ndani kwako?
Piga, piga, piga.
Jaribu, jaribu uone. Jela inakuita wewe.
Ina maana Shazna hajafika mpaka sasa hivi, akati ilitakiwa afike na ndege ya asubuhi.
Hii inawezekanaje? How is that possible? Listen. Nimempatia mzigo wa almost shilingi milioni 20. Na wateja tayari wako wanasubiri huo mzigo. Shazna asipopatikana nitakuwa nimeingia hasara kwa sababu wateja tayari wako wanasubiri huo mzigo ufike. Fanya juu chini Shazna apatikane, na cha muhimu ni huo mzigo. Yani I don't care utatumia gharama kiasi gani, utatumia njia gani, but tomorrow morning I want to hear good news. Shit. I will kill that bitch. She can't play with me. She can't play with me.
Hapa muda wote unaojisikia kurudi hapa unarudi. Sawa. Kama eneo la kufagia ndio hapa, ile kipande chako unafagia hapa kote, ukimaliza hapa shughuli zako tena wewe haina mambo mengi. Vyumba vikubwa mwenyewe si umeviona?
Chumba ni kikubwa, nikiona.
Unaona mwenyewe utawala wake nini fresh kabisa.
Bro, mbona vyombo vyangu viko nje?
Vyombo vyako kuwa nje, ili swala la kuuliza hili. Vikae humu unalipia. Kwanza kabla hatujafika mbali. Wewe umekutana na mzee?
Mzee sijakutana naye, lakini niliwasiliana naye kwenye simu.
Ujue mzee amekaa hapa amekusubiri sana. Alafu wewe soma la kwanza, wewe ni miayushu yani. Nimepata sana taarifa zako ujue. Wewe ni miayushu. Cha msingi na cha mfereji mjomba, chukua hivi vitakataka vyako ondoka.
Lakini bro, mbona nilishaongea na mzee na nikamwambia nina mgonjwa hospitali. Baada hapo nikitoka hapo nakuja huku.
Hivi wewe mjomba una matatizo eh? Akili zako ziko timamu? Asa wewe mgonjwa wako na sisi vinahusiana nini yani? Wewe kuumwa na mgonjwa wako sisi vinatuhusu nini? Mimi mzee wangu alijenga kwa shida, kwa tabu. Hapa mjini inatumika hela, kidume unatakiwa upambane utafute hela. Kachukua vitu vyako nenda katafute sehemu huko mwisho. Ambapo unahisi unaenda kukaa bure, utotoa hata 100. Hamna mtu ambaye atakudai hata shilingi 100. Chukua vitu hivyo nenda kaishi.
Lakini brother, si wote ni wanaume na tunatafuta bro. Kwa naomba nisaidie tu kaka. Yaani mimi hata wiki moja tu kaka, yaani mimi hela yenu nawapatieni. Nina mgonjwa bro. Yaani nione huruma, nina mgonjwa bro.
Mjomba, nitakuletea noma watu watajaa. Nimefanya kwa heshima tu, chukua vitu vyako ondoka. Nitakuletea noma sasa hivi yani, sasa hivi nakuletea miayusho. Chukua vitu vyako jichenge.
Brother, naomba unisaidie basi hata kuniombea msamaha. Angalau hata nikata wiki moja tu bro. Maana sasa nitaenda wapi ndugu yangu? Si hata ndugu hapa mjini.
Blaza, mimi mwenyewe mpangaji tu hapa. Maelezo na mwenyewe mwenye nyumba huyo hapo.
Nimefanya kwa heshima tu, chukua vitu vyako ondoka. Nitakuletea noma sasa hivi yani, sasa hivi nakuletea miayusho. Chukua vitu vyako jichenge. Oa mjomba, wewe naona umeshindwa kunielewa au sio? Nimefanya bayana, nimefanya siri, ujue nakujazia watu sasa hivi, ujue majirani watakuja. Chukua vitu vyako ondoka.
Sasa brother, nilikuwa naomba unisaidie kapeti na pazia langu.
Kapeti? Ili kapeti sasa hivi? Wewe mjomba jiheshimu. Jiheshimu kabisa yani. Usi uchafu au nivichukue na hivyo vitakataka vyako nivitie ndani. Nitavichukua nivipige moto sasa hivi. Yaani mtu wote akiwa na habari za kiajabu ajabu ajabu. Mambo ndo kama haya. Lakini mjomba, hizi ni mbwembwe. Ila kama utataka yawe hivi kama unajua bwana sisi bongo tunaishi kutokana na heshima. Hapo yani hapo ukitaka kukaa unakaa kwa amani mjomba. Hapa sisi hatuna matatizo na hakuna mtu ambaye ana shida na kodi. Kila mtu anafanya kazi zake. Mimi mzee wangu ni mtu ambaye bado kijana ujue. Anajitafuta vizuri na harakati zake zinakwenda safi. Sema yule miayusho. Hapa twende juu pale nikuchukulie mkataba, tunafika kwa mzee unatia saini tunamaliza mambo yote au vipi?
Mjumbe, habari za hapa?
Salama tu mama, za kwako?
Namshukuru Mungu.
Mungu mwema. Shikamoo.
Na basi watoto.
Haijambo kabisa.
Asante mama.
Ndio.
Mjumbe, mimi nimekuja nina malalamiko au nina shida.
Ndio. Ndio.
Unavyoniona hapa mjumbe, mimi sina amani na mjukuu wangu. Mjukuu amebezi upande wa kiumeni, babu yake anamkataza kuja kwangu.
Ndio.
Sasa kilichoniuma roho zaidi, mtoto alikuja nyumbani kwangu kuja kuniona, na kweli mimi mwenyewe nilimkumbuka, ukizingatia mwanangu mwenyewe katoto kake ndo wako wako, na unajua tena bibi na mjukuu wake. Lakini kilichotokea mjumbe, yule babu yake alikuja akaanza kutoa maneno ya shiti, akanitusi, kanifanyia fujo zote. Kilichoniuma zaidi kuniburuzia mjukuu wangu. Mtoto anamburuza kama ng'ombe. Mjumbe, imeniuma. Kwa nini mjukuu wangu ananyanyasika kiasi hiki? Kwa nini mjukuu wangu hapewi haki? Mjukuu anacheza kiumeni na kikeni. Ukizingatia yule ni mtoto wa mwanangu, wa kumzaa kabisa, mwanangu wa kumzaa mimi mwenyewe. Lakini mjumbe, mimi nanyimiwa mtoto, mimi nakataziwa, mara naambiwa mtoto eti asikae kwangu, sisi ukoo wetu ombaomba. Mama tusi kibao, kashfa chungu mzima ananitolea huyo mzee. Mimi nikaona bora nije kwenye serikali, labda itanisaidia, sababu mimi mwenyewe najielewa. Yule mzee anavyokuja kwangu hapigi hodi, hafanyi nini, anavamia tu. Sasa na mimi pale kwangu naweza nikachukua uamuzi wa aina yoyote ile, yani nikamfanya kitu chochote, lakini sikutaka nibebe sheria mikononi. Najua itakuja kuniumiza mimi, itamuumiza na mjukuu wangu. Mjumbe, naomba nisaidie nikae na mjukuu wangu alau hata kwenye likizo tu. Mjumbe, likizo ikiisha aje tu amchukue. Ila nami namkumbuka mjukuu wangu. Mjumbe, sina lingine mimi zaidi ya mjukuu wangu. Nisaidie wewe kama serikali, naomba uingilie kati ili tatizo. Nisaidie mamangu, nisaidie mjumbe wangu, wewe ndo serikali yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Mama, naomba nisaidie, labda nitaweza kuishi na mjukuu wangu hata kwa wiki tu. Sasa hivi sipewi hata serusi hivi ya kuongea, hata dakika, hata saa, sekunde ile, mtoto anaburuzwa. Inaniuma mimi kama bibi. Mimi ni mwanamke, nadhani unajua uchungu wa mtoto mamangu. Nisaidie mama.
Sawa mama, nimekusikiliza maongezi yako na mazungumzo yako yote nimeyasikiliza. Kwanza nikupe pole mamangu, kweli mtoto anauma, lakini ni vizuri umechukua hatua ya kuja kulalamika upande wa serikali. Imekuwa njema zaidi. Mimi kama serikali nitalifanyia kazi. Kinachotakiwa sasa, inabidi tuchukue hatua za awali kwanza. Tutampigia simu, tuweke kikao, tuzungumze. Kama itashindikana, inabidi sasa tuende ngazi za juu. Hilo nitakusaidia, wala usihuzunike kiasi hicho. Usihuzunike ukalia ukakosa amani.
Asante mamangu, asante sana. Nasubiri msaada wako.
Hilo litaisha, japo tumeshafika kwenye mikono ya serikali, utasaidika mama yangu. Hayo ni manyanyaso kabisa ya dhahiri, yanaonekana ni unyanyasaji. Mtoto hakataliwi kwenda sehemu yoyote. Lazima mtoto aende huku, upande huu, upande huu, kwa sababu amezaliwa kote kiumeni na ukikeni. Kwa hiyo lazima kote awe awajue ndugu. Kwa hiyo hilo mama, usitie shaka. Yaani hilo wala usiogope, usitie shaka, limeisha hilo.
Asante.
Nitakusaidia mpaka tuone hatima ya huyu mjukuu anakuwa mikononi mwako.
Sawa. Sawa mama, mimi acha niende tu.
Usijali mama, hilo limeisha. Amina.